E bwana, mambo vipi mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza kuposti hapa video ndefu kweli kweli ambayo kijaribu kuelezea kuhusiana na jana ilikuwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hivyo Mange Kimambi ameposti hapa video akizungumza ametimiza miaka 45. Sasa ni vitu gani ambavyo kajifunza kwenye maisha, vitu gani ambavyo anapenda vishare na familia yake, watu ambao wanamfuatilia, mashabiki zake, na wao pia waweze kujifunza kwenye maisha. Sasa nikasema si mbaya, wacha pia ni wapatie wana Together tuweze kumsikiza Mange Kimambi akizungumza vitu gani ambavyo kajifunza kwenye maisha mpaka leo ametimiza miaka 45.
Hi guys. So, nilikuwa okay, so today is my birthday. Nimeingiza miaka 45. Naamini uzee huwa unakuja na wisdom, okay? Wisdom kwa Kiswahili maarifa. Yaani uzee unakuja na akili nyingi za maisha and stuff like that. So nikaona leo ni share vitu vichache ambavyo nimejifunza kwenye maisha yangu mpaka nilivyofikisha sasa hivi miaka 45 kama mwanamke. Vitu ambavyo nimeweza kujifunza labda vitakusaidia wewe msichana ambaye bado ni mdogo, au vitakusaidia wewe kizee mwenzangu, right? Cha kwanza ambacho naweza nikawashauri wanawake na wasichana wadogo, piga ua. Hata uwe mzuri vipi, uwe na tako kubwa vipi, uwe na hipsi kubwa vipi, uwe na nini na nini, kwenye haya maisha tafuta kipato chako, tafuta hela yako. Yaani lazima uwe na hela yako, usidepend hela ya mwanaume. Ukitegemea hela ya mwanaume kuna siku utajikuta uko barabarani. Yaani it doesn't matter una uzuri gani, tafuta hela yako. Yaani hata uwe na mwanaume tajiri, tajiri wa dunia, umpate mwanaume tajiri wa dunia, tafuta cha kwako. Yaani wewe kama mwanamke ukikutana na mwanaume mwenye uwezo, usiombe kodi, usiombe kulipiwa kodi, usiombe kununuliwa handbag, usiombe kununuliwa kiatu, usiombe kupelekwa Dubai upige picha. Pambana yule mwanaume akusogeze kwenye, yani one step in your life. Pambana yule mwanaume akusimamishe uweze kusimama mwenyewe, kiasi kwamba kesho akiwa hayupo unaweza kusimama mwenyewe kwenye maisha, unaweza kujitake care mwenyewe. Yani hiyo ndio iwe goal yako. Goal yako isiwe kulipiwa kodi or anything. Yani kama ni biashara, kama ni kazi. Okay, I think nitawapeni labda mfano wangu mimi mwenyewe mdogo mdogo tu. Mimi nilivyo graduate chuo, kazi yangu ya kwanza Tanzania ilikuwa Stanbic Bank, right? I had a good job. Nilikuwa nalipwa 800,000 a month. This is 2006, 2005. 800,000 was a lot. Alafu bado nilikuwa naishi nyumbani, sina responsibilities, sina kodi, sina nini, alafu nilipwa 800,000 every month Stanbic pale. So baadaye nikaja nikapata kazi Dubai, Barclays Bank. Lakini kazi ya Dubai kwenye benki kubwa, lakini kazi nilikuwa naifanya, kazi ilikuwa ni ya barabarani, kwenda kutafuta clients wa kufungua accounts Barclays, kufungua credit cards. Tulikuwa tunalipwa kimshahara base kidogo, hulipi hata kodi. Tulikuwa tunalipwa kutokana na tulikuwa tunalipwa kwa commission kutokana na wateja tunaowaleta benki. Yaani nilikuwa sina lile jua la Dubai, Nilikuwa ni office to office to what to what, hata afu gari sina. So yani it was, man, so but I had a plan kwamba no, haya hayatakuwa maisha yangu. I need a better job ambayo nitalipwa vizuri bila kuhangaika hivi. I need a job ambayo iko more stable. Okay? So kwanza kabisa nilikuwa si hang out sehemu za ushenzini. Huwezi kunikuta sijui Deira, sijui wapi wapi. No, mimi ulikuwa unanikuta kule Jumeirah, Dubai Marina, hivyo yani. Mpaka one day I think I met someone. Akanipenda nini. He was the HR director of Limitless. Limitless ni kampuni ya Dubai World. Dubai World, the big company. Yeah, mimi nilifanya kazi Dubai World. Limitless. But nilikutana na HR director wa Limitless. Limitless ni kampuni ya Dubai World that was dealing na real estate development. Yani that was their part ya real estate. I didn't want anything. Only thing I said was, jamani, mi nimesoma na ma degree na work experience, naomba unipe interview. Naomba tu unipe interview. There. Within 2 weeks, yani I didn't ask, sijui naomba kodi, naomba nini? No. Within 2-3 weeks, I got an interview. I got an interview kwa vile nina qualification na nini. Within 2 weeks nilikuwa nafanya kazi Dubai World. Nilikuwa nalipwa karibia dirham 10,000 na ushuzi a month, right? Na kwenye ile kampuni nilipohamia ndo nikakutana pia na my first husband, baba yake na Kenzo, nilimmeet kwenye ile kampuni. Yani hivyo, but I already had a plan kwamba yani mtu yoyote akija kuniambia oh nakupenda ni nini, nataka tu anisaidie niweze kusimama mwenyewe kwenye maisha, anisaidie tu niweze kupata hela yangu mwenyewe, you know, that's all. Sio naomba hela kodi, naomba gari, naomba ni, no, no. So na wewe kama bado huja, yani wewe kama mwanamke strive, yani kwenye haya maisha strive, hata kama utahitaji msaada wa mwanaume fine, kama utabidi yani ufanye whatever, lakini strive kusimama mwenyewe kwa maisha. Kama ni kuanzisha biashara yako, kama ni kupata ajira nzuri, ila haya maisha, hii naambia haya maisha, kama wewe mwanamke huna kipato chako, maisha haya hutakaa uishi kwa amani, hutakaa uishi kwa raha. Hiyo nakugarantii. Yaani wewe utaishi tu maisha ya kuteswa teswa na wanaume, kupigwa pigwa mateke. Yaani wewe utaishi maisha yale ya kuvumilia upuuzi kwenye ndoa, kwenye relationship, kwa sababu huna chako. Mwanamke ukishakuwa na income yako, ukishakuwa na chako, yani there is a level of respect kwamba yani kwamba unayoipata yani kutoka kwa, kama ni boyfriend wako, ni mume wako, kwa watu waliokuzunguka. Yani there is a, jamani, money makes the world go round. That's it. Si tako, si nini, tafuta income yako, la sivyo utafika mpaka uzeeni bado unadanga, bado unabanikwa na wanaume bado. No, strive to have your own money. Hiyo ndio advice ingine ambayo ningependa kuwapa wanawake ni kwamba sasa hivi uzazi umekuwa ni mgumu. Fertility is a big issue sasa hivi duniani, dunia nzima, fertility is a big issue. So kama una mpango wa kuwa mama au wa kuzaa kwenye maisha yako, jitahidi no matter what, by the age of 35 huo umeshazaa. Yani hata hiyo 35 umechelewa, because yani sasa hivi uzazi ni mgumu, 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 mgumu. Ukisubiri mpaka age hiyo ya 35 and above kupata mtoto, ndio hiyo utaanza kusema ndio nimelogwa, shangazi yangu.